Mungu sana kwa ajili ya neema hiyo kuwepo nyumbani mwake. Asante pia baba kwa heshima nyingine umenipa kuweza kusimama mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Mama, tulikuwa tumekumiss, pole sana kwa yote yaliyokuwa yamekupata, na tuendelea kukuombea. Naamini kanisa tuendelea kumwombea mama. Tuna furaha kuwa pamoja nawe, tulikumiss. Karibu tena mama yetu, na Mungu akubariki sana. Asante kuungana nasi katika ibada hii. Na ni heshima yangu moja kwa moja nimlete ambaye siku ya leo anakwenda kutuhudumia kwa neno la Bwana. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi, naomba nimlete huyu mtumishi wa Mungu ambaye moyo wake ameutoa kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu, na ni kati ya watu ambao mioyo yao wameachilia si kumtumikia Mungu peke yake, lakini na kulitumikia pia kanisa hili. Amekuwa akijitoa katika jinsi ya ajabu, naye huyu si mwingine bali ni mtumishi wa Bwana mwinjilisti Nathanael Ntabaye, ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa idara yetu ya uinjilisti ya kanisa. Karibu sana mkurugenzi na mwinjilisti, utuletee neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote, anapenda kumshukuru Mungu katika kusimama katika madhabahu hii. Pia napenda nikushukuru Baba mchungaji kiongozi Dr. Huruma Nkone kwa kuweza kunipa nafasi hii. Pia nikushukuru mama, na pia tunapenda kutoa pole kwa mambo yote yaliyotokea. Tumekumisi sana, karibu sana. Pia napenda niwashukuru wachungaji wote wasaidizi pamoja na viongozi wote wa kanisa na bodi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda katika somo ambalo nimelolipa kichwa linalosema uamsho katika kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasimama katika kitabu Habakuki sura ile ya 3 mstari wa 2b. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2b. Nitasoma kama ilivyoandikwa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Na hilo ndio neno letu la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kusimama katika madhabahu hii. Bwana, tunahitaji ukatuhudumie. Bwana Yesu, sema na wana wako, sema na kanisa lako. Tunasimama kinyume na kila roho zote chafu, kila roho zote pingamizi hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu yako takatifu ikanene mema. Ee Roho Mtakatifu, karibu sasa katika kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, somo letu la leo linasema uamsho katika kuenenda, au unaweza kuandika kuenenda katika uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tuangalie nini maana ya uamsho. Uamsho linatokana na neno la Kiebrania ambalo neno hilo la Kiebrania linalosomeka chaya, C-H-A-Y-A-H, na linamaanisha kurudishwa kwa uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno uamsho Kiebrania linamaanisha kurudishwa kwa uhai. Tafasiri yake, maana yake awali mtu huyo alikuwa ni hai, lakini katika hali ambayo sitofahamu, huyo mtu akawa si hai. Maana yake inahitajika mtu huyo aweze kurudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafasiri nyingine nasema kurudishwa kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kurudishwa katika hali ya awali.
Mtu kwa siku ya kwanza anapookoka, anapoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna uamsho au kuna nguvu ambayo inakuwa imeambatana juu ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu ambayo anakuwa ameambatana mtu huyo tu baada ya kuokoka. Kuna kujazwa nguvu ya kipekee tofauti na awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine ni kurejeshwa upya kwa maisha ya kiroho kati ya mtu binafsi au katika kundi la watu. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho limetafasiriwa toka neno la Kiingereza ambalo linalosomeka revival, lenye maana ya kuhuishwa, kuchochea, kurudishwa nguvu, kufufua, kuamsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anafahamu tupo katika mwezi wa Go, maana yake kuenenda, kwenda kupeleka habari njema za Yesu Kristo. Sasa ili uweze kuenenda kupeleka habari za Yesu Kristo, ni lazima uwe na roho ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kusema unaenda kutangaza neno la Bwana, kwa sababu unaenda kupambana katika falme za giza, ambazo katika falme za giza hizo zina nguvu. Kwa hiyo na ndio maana unahitaji kupokea uamsho, kuhuishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona hapa katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari ule wa 2b, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Habakuki anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Nini tafasiri yake? Manake hapo awali mambo yalikuwa yako vizuri ya kiroho, na ndio maana unaona hapa Habakuki anarudi anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Anajua katikati ya miaka kuna kipindi wakati mwingine mambo yanatusonga. Inawezekana usifanye dhambi, lakini mambo yakakuzonga, ukajikuta kiroho kinashuka, kinarudi nyuma. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa Habakuki anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya mwaka. Na ndio maana katika kanisa la VCCT tumeamua tufufue, tuenende, tuwapelekee watu habari njema, watu wakaokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho unatokea wakati ambapo Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya mioyo yetu. Uamsho unatokea pale ambapo tupo tayari kumkaribisha Roho Mtakatifu kushuka juu yetu. Na ndio maana siku ya Pentekoste walipokuwa katika chumba kile, tunaona ya kwamba Roho wa Mungu akashuka mahali pale, pakajazwa watu, ndimi zikaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafasiri yake ya kwamba tunaona pale kuna nguvu ya kipekee ambayo ni uamsho. Wale watu hawakutaka kuenenda mpaka Roho alipowajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuwafikia watu, ili watu tukawahubiri habari njema za Bwana Yesu Kristo, ni lazima tujazwe nguvu, na nguvu hizo ni uamsho. Ninaamini ya kwamba kila mmoja akiwa tayari, akisema sasa nipo tayari kupokea nguvu ya uamsho, kuenenda kwetu hakutokuwa kwa kusukumana. Kila mmoja atakuwa na mzigo kutangaza habari njema za Bwana Yesu. Samahani kidogo, nimesahau kidogo, mke wangu naomba unisamehe. Roho Mtakatifu amenikumbusha. Ay, ay, ay. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa simtendee haki mke wangu Maana kuanzia nilipopokea taarifa nasimama siku ya leo, yaani amekuwa ni mtu kweli wa kuniombea. Dr. Clara Martha, Mungu akubariki. Nakupenda. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza kusema kusimama hapa mtumishi mafuta yameenda, yako yamechemka, lakini hauwezi kujua. Maana jinsi alivyokuwa anapiga maombi. Anasema mume wangu naomba piga magoti. Akanibandika mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika uamsho kuna uinjilisti. Uinjilisti maana yake ni kuitangaza habari njema au ni kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Uinjilisti hutumika wakati wa kuleta watu wasiookoka katika ufalme wa Mungu. Uinjilisti ni matokeo ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uinjilisti ni matokeo ya uamsho. Huwezi ukasema unaenda kutangaza habari njema kama hauna uamsho. Nguvu za Mungu zinapowatembelea watu ambao hawajaokoka na kuwafanya waokoke, hatuliiti tendo hilo ni uamsho, bali ni uinjilisti. Zakaria sura 4 mstari ule wa 6b inasema, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Zakaria anaposema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Maana yake tunapoenenda kutangaza habari njema za Bwana Yesu, sio kwamba ni akili zetu, sio kwamba ni ile elimu ambayo tumefundishwa, sio kwamba ni yale maneno ambayo tu tumehubiriwa, bali ni kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu, ambao ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu ambao unakutana kuna uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuenenda kutangaza habari njema za Yesu Kristo, lazima moto wa uamsho uwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa sawa, kila mmoja anamiliki simu na kila simu inaishiwa chaji. Sasa ili iwe simu ile simu uweze kuitumia, lazima uichaji ili uweze kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maarifa ya mwanadamu yameweza kuunda chombo kama simu, kwamba kuna wakati chaji inaisha, na chaji inapoisha lazima ichajiwe, lazima ihitaji nguvu ikuwezeshe kuwasiliana. Tafasiri yake, hata sisi wenyewe maisha ya kiroho ni lazima tukubali tuamshwe. Wakati mwingine maisha yanatuzonga, wakati mwingine tuko bize maofisini, wakati mwingine tuko bize na biashara zetu, nguvu zinatuishia. Sasa nguvu zinapotuishia, ule moto wa amsho ni kumsihi Bwana alete moto wa amsho ndani yetu ili kazi ya Bwana tukaitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu anasemezana na wanafunzi, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini alikuwa anawaambia wanafunzi wake? Tafasiri yake alikuwa anawaambia wanafunzi wake wajue mtu waliompokea. Maana yake wajue kwamba ndani yao si maisha tu ya kawaida. Watambue katika ufalme wa Mungu walioamua kuendea kuna vitu vya ziada ambavyo ile package ipo ndani yao, ambao Ambayo inayosema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi akiwaambia wajue kitu gani Yesu alicho nacho. Bwana Yesu sana. Ukiangalia Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya kuwa na roho ya uamsho, ni lazima tuenende tukaitangaze habari njema, watu wakafunguliwe. Watu wapo katika vifungo, wamefungwa, wanatusubiria sisi tupeleke habari njema, kwa sababu sisi wenyewe mpaka kufika kuokoka, kuna watu walibeba mzigo, kuna watu walijitoa. Nadhani wewe mwenyewe siku ile ya kwanza kuokoka, kuna mtu alisukumwa aje kukutangazia habari njema. Changamoto tulio nayo Wakristo, tukishafika kanisani tunajua kazi ya kuokoka ni kazi ya mchungaji. Kazi ya kuhubiria watu kuleta kwa Yesu ni kazi ya idara ya uinjilisti. Kazi ya kuhubiria watu kuleta kwa Yesu ni kazi ya uinjilisti. Hiyo sio kazi ya uinjilisti. Hilo ni neno ambalo kila mshirika ameambiwa aendende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio kazi ya mchungaji kwenda kuwahubiria watu. Mchungaji ameshafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tukisema tuulizane kwamba ni wangapi mwaka jana wameleta watu wawili kwa Yesu, inawezekana hata mtu mmoja hajamleta mtu kwa Yesu, na watu wanaangamia. Na unakuja kanisa unasema mimi nasali kanisa lile la VCCT, kanisa la kisasa. Hivi unadhania kuna mtu ambaye hatamani aje kusali mahali hapa? Watu wako tayari. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa na operation ya kuhubiri mabamedi katika mabaa, na kitu ambacho nilichokuwa shangaa, mtu kisemezana naye habari za Yesu yupo tayari, na nilichokuwa nafanya tu ni kitu kidogo. Nikifika pale naagiza aidha maji, yule waiter anapokuja kunihudumia kwa mara ya kwanza namwanzia huyo huyo. Na wengine tu, mtu yuko tayari kuhubiriwa na anaamua kuokoka, analia kwa machozi, anabubujika. Lakini Wakristo tumerelax kwamba mimi nimeshaokoka, hamna watu wengine inapaswa kuokoke. Hizo roho tutaulizwa, wana Mungu. Hizo roho tutaulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha pili, dalili za kuhitaji uamsho. Dalili ya kwanza, dalili ya mtu ambaye anahitaji kuwa na uamsho ni kuridhika. Kama awali nilivyosema, Wakristo tuko busy Facebook, tuko busy WhatsApp, tuko busy Instagram, tuko busy TikTok. Tunaposti biashara zetu, tunaposti makampuni yetu, lakini hata siku moja kutangaza neno la Bwana, kuwashirikisha watu wako, wafuasi wako katika peji yako, kuambia habari njema za Bwana Yesu, hatufanyi. Hivi umeshawahi kujiuliza siku ya mwisho Yesu akikuuliza kwamba kwa nini hukuhubiria habari njema? Na Yesu ameleta maarifa kwa binadamu. Kuna mitandao ya kila aina. Wengine katika peji zetu tuna wafuasi zaidi ya 100,000, zaidi ya 1,000,000. Na tunakuja makanisani, tunasubiria mchungaji kiongozi aje atupushi kwamba tukatangaza habari njema. Na huku wewe umeokoka, unasema unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji moto wa amsho, tukaitangaza habari njema, tukawalete watu kwa Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Pointi ya pili nasema ukosefu wa kujali waliopotea na wanaoteseka duniani. Wakorinto wa kwanza sura ya 10:23. Ukosefu wa kutojali. Watu ambao tumeokoka leo hii hatujali. Watu wanakunywa pombe. Watu tunakutana na appointment.
kwa ajili ya kuweka kumeki madili, lakini yule mtu ambaye umemwomba appointment hatumwambia habari njema za Bwana Yesu. Na huo ndio ulikuwa wakati sahihi wa kumwambia habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine, kuficha au kufunika dhambi za siri. Hesabu 23, Hesabu sura ya 32 mstari wa 23 inasema, lakini kama hamtaki kufanya neno hilo, ninyi dhambi yenu itawapata hapana budi. Lakini kama hatutaki kufanya neno la kuwapelekea watu habari njema, dhambi hiyo hapana budi kutupata. Yesu atatuuliza, atakuuliza wewe Nathanaeli, kumbuka siku ile uliokoka, wangapi umewaleta kwa Yesu? Nitakaa kimya. Nakumbuka mimi kwa mara ya kwanza nimeokoka, licha nilikuwa ni mtoto wa kikuhani, lakini nilikuwa sijaokoka. Na ndipo pale mwaka 2008 nikiwa Iringa kwa kakaangu, mtumishi wa Mungu mmoja, Askofu Zakaria Kakobe, akihubiri Star TV. Watu ambao tunakumbuka. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi saa 3, kama watu wanakumbuka kipindi hicho. Askofu Kakobe alikuwa anahubiri mwanadamu yenye tabia ya asili. Nikiwa nimeketi na mke wa kaka yangu na dada yangu, ile injili ambayo alihubiri sintoisahau. Ilikuwa inanipointi mimi, kwa sababu kabla hiyo nilikuwa naishi maisha ya ajabu, nilikuwa naishi maisha ambayo hampendezi Mungu. Nakumbuka siku akasema, Nathanaeli, wewe ni Mwisraeli kweli kweli, kwa TV. Na mimi sijaokoka, ni mtoto wa madhabahuni, lakini nikiwa nyumbani nasema nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka pale akasema, kijana, naomba uweke mkono kwenye TV, nahitaji nikuongoze sala ya toba, kwa sababu Mungu amekuita kuitangaza habari njema. Mke wa kaka yangu na dada yangu wakawa wananishangaa. Nikaweka mikono kwenye TV. Akasema fuatisha maneno yafuatayo. Ile kumaliza kuongoza sala ya toba, nikaanguka chini, sikuelewa. Nilijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kuanzia saa 3:30 mpaka saa 10 alfajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakueleza kuna watu waliingia gharama kulipia airtime ili mimi niweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana uongozi wa kanisa pamoja na mchungaji wetu kiongozi wameingia gharama, wanasema labda wapendwa wanasema ili watuelewe, ngoja tu print ma t-shirt waandike ask me about Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanatuona hawatuelewi, hatuelewi, hatueleweki. Kila mmoja akisema mlete mtu kwa Yesu hapa, hata kama wasipokuja mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, utakuwa umeujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine, dalili za kuhitaji uamsho: kuwa na roho ya kutosamehe. Huwezi kusema unahitaji moto wa uamsho na huku hujasamehe. Utaenda kusoma baadaye. Utasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Ili uweze kuwa na moto wa uamsho katika kuenenda, ni lazima uweze kusamehe na kusahau. Shida ya watu wengi ambao tuliokoka tunasahau kwamba mimi nimesamehe, lakini hatujasahau. Kama Yesu angetusamehe akakumbuka maovu yetu, maana yake asingetusamehe. Na ndio maana zamani kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anafuta kupitia damu, wanaweka kitambaa kwamba kufuta dhambi. Mungu akaona haitoshi, akamleta Yesu duniani afe afufuke. Na ndio maana ile damu ikaja kutuokoa, kutusafisha. Neno la Mungu linasema, nimekusamehe makosa yako yote, ninafuta dhambi zako zijapokuwa nyekundu kuwa kama nini. Sasa wewe leo hii hutaki kumsamehe mtu wa karibu yako, Hutaki kumsamehe jirani yako, usemeze naye, alafu unahitaji moto wa uamsho, alafu unataka katika kuenenda. Rudi msalabani kwa mara ya pili, umwambie Mungu, naomba unisamehe, nimekuwa na vifungo, nimekuwa na chuki, nimekuwa nimekamatilia, roho ya hasira imekuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine ya kuhitaji moto wa uamsho katika kuenenda, kutokumbuka kazi ya msalaba. Watu wengi ambao tumeokoka hatukumbuki kazi ya msalaba, hatukumbuki ile siku ya kwanza tulipookoka, hatukumbuki ile gharama Mungu ambayo aliingia kuweza kutuokoa. Muulize mwenzako, siku ile ya kwanza ulipookoka ulikuwa unajisikiaje? Ule moto bado upo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ni shahidi. Siku ya kwanza alipoamua kuokoka, kuna nguvu ilishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa hivi tunaona ni kazi kuhubiri, kwa sababu huo moto wa uamsho haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani, nakimbia sana, muda wangu nakimbia kidogo. Naenda pointi nyingine, tunawezaje kupata uamsho wenye kuenenda? Lazima tukubaliane na ukweli wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukubaliane na ukweli wa kiroho. Maana yake kuishi maisha matakatifu na yenye ushindi. Changamoto ambayo ipo kwetu kwa watu ambao tumeokoka na makanisani, hatutaki kuambiwa ukweli, ila tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu kiongozi anasema kweli, hahitaji kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaikemea dhambi, hata kama utachukia utaambiwa ukweli. Na ndio maana mchungaji wetu kiongozi anasema bora nibakie na watu wachache. Hivi unadhania nani ambaye mwenye ujasiri kama huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wakorintho wa pili sura 13 mstari wa 5 inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jithibitisheni wenyewe juu ya imani yenu, au hatujui ya kwamba tumekataliwa? Tumekataliwa vipi? Kwa sababu hatupo tayari kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Tunahitaji kujiona jinsi tulivyo, kama vile Mungu anavyotuona. Lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe wenye kutubu. Watu wengi siku ya leo Wakristo tunasema tumeokoka, lakini bado ni washerati, lakini bado ni wazinzi, bado ni walevi kisirisiri. Bado unakuja kanisani unasema mimi nakuja kanisani, lakini bado waini unagonga. Unahitaji moto wa uamsho. Unahitaji moto wa uamsho. Unahitaji moto wa uamsho. Wengine wamekuwa na nyumba ndogo ndogo, wanaficha hata simu, mke wake hajui, mume wake hajui, message ikiingia ni kuset password. Unahitaji moto wa uamsho ili uenende katika kutangaza habari njema za Bwana Yesu Kristo. Unahitaji moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Luka sura 13 mstari wa 5 inasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Ili tuweze kuenenda katika uamsho, ili tuweze kupata uamsho katika kuenenda, ni lazima tutubu. Wengine tumekuwa tunapokea rushwa, wengine tumekuwa maofisini bila rushwa hatuwezi kufanya kazi za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu mmoja trafiki alinisimamisha, akaniambia mbona unaenda kwa usalama? Nikamwambia nimekosea. Nikamwambia naomba unisamehe, naifuatilia. Akaniambia una chochote? Nikamwambia mimi jinsi nilivyo siruhusi kutoa rushwa. Kama unataka kuandika andika. Kama unataka kunisamehe nisamehe. Ila kwa mamlaka yangu hainiruhusu kutoa rushwa. Mamlaka hayo ni ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama upo tayari, kosa nimelitambua, naomba unisamehe nikafuatilie. Kama hutaki kunisamehe, andika faini, kwa sababu mamlaka yangu hayaniruhusu kutoa rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine kutoa rushwa tumekuwa ni kitu cha kawaida. Kwani hiyo kazi mpaka uipate? Kwani hiyo tenda mpaka uipate utoa rushwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji moto wa amsho katika kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumtambua Mungu kwa jinsi alivyo na kuacha kucheza kanisani. Zaburi sura ya 31 mstari wa 19 nasema, jinsi zilivyo fadhili zako ulizowekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuione dhambi kwa jinsi ilivyo, kuikiri, kuitubu na kuiacha. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 11 anasema, sura ya 8b, Yohana sura ya 8 11b, enenda zako wala usitende dhambi tena. Hapa tunaona Yesu anamwambia yule mwanamke kwamba enenda zako wala usitende dhambi tena. Na kuna watu wengine wanasema kwamba hivi kuna mtu ambaye hawezi kutenda dhambi? Ukiamua huwezi kutenda dhambi. Na ni kwa sababu hujaamua ndio maana unatenda dhambi. Hatujaamua kuishi maisha matakatifu, na ndio maana tuna watu tunakuwa ni watu wa kuanguka kwa sababu hatujaamua. Kwa sababu na ndio maana tunaona aibu kwenda kutangaza habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu za kupata uamsho, naenda haraka haraka, muda umeshaenda. Uamsho ni wa kazi ya Bwana. Tunaona Habakuki sura ya 3 mstari wa 2b ambaye anasema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza habari yake katika ghadhabu na kumbuka rehema. Sababu ya kwanza, uamsho ni wa kazi ya Bwana. Pointi namba 1. Namba 2, uamsho wa mioyo ya watu wa Mungu. Zaburi sura ile ya 85 mstari wa 6 inasema, je, hutaki kurudi na kutohuishwa, kutoamshwa watu wako wakufurahie? Sababu za kupata uamsho ni ili mioyo yetu ifurahi. Kwa sababu kama hauna moto wa uamsho, kama hauna uamsho, hauwezi kufurahia wokovu. Utaona wokovu ni mzigo. Utaona mchungaji anakufuatilia. Utaona wazee wa kanda wanakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona wachungaji wa Life Center wanakusema sema. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona mpaka kuweza kuja kanisani watu wakupigie simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hautaki kupokea moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu za kupokea moto wa uamsho au uamsho katika kuenenda: hofu ya Mungu. Mtu mwenye uamsho ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Mtu aliyeamua kupokea uamsho na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni mtu muda wote mwenye hofu ya Mungu. Na akiiona dhambi anaikimbia, na akiiona dhambi anaikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona mwenzako anakunywa pombe, hutaki kumwambia habari njema. Unasema kwamba mimi atanionaje? Kwani wewe unatuonaje yani? Au Yesu anakuonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kwamba atanionaje? Atajisikiaje? Kwa sababu ni mkurugenzi mwenzangu. Hivi mbona wale jamaa wa kule hawana aibu? Hawana aibu kusema mambo yao. Kwa nini sisi wa Kristo tuone aibu kusema imani yetu?
Tuone aibu kazi ya msalaba. Tuone aibu Yesu alipoamua kujitoa kuja duniani ili watu waokolewe. Yesu angekuonea aibu wewe, ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Leo hii unatembea na kiburi, unasema mimi wa wokovu sijui wa namna gani, mimi kanisa hili mwishoni nitaondoka. Yesu ana watu wake wengine. Unasema mimi wananifuatilia, unasema oh, kanisa hili hapa ni wakali mno. Yesu ana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ana watu wengi duniani huko wako tayari kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema mwinjilisti anaongea maneno magumu sana na kutia wivu uamue kupokea moto wa mwisho leo, na kutia wivu uweze kuenenda kutangaza habari njema. Usiseme kwamba hii ni kazi ya wainjilisti. Usiseme hapa ni kazi ya mchungaji kiongozi. Usiseme hapa ni kazi ya Pastor Joyce Kone. No, usiseme hapa ni kazi ya wakurugenzi wa idara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio kazi yao. Kila mmoja amepewa assignment ya kutangaza ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hata tutakapoenda kuitangaza injili ya Bwana, watu wakaokolewe, walemavu watembee, vipofu waone, viziwi wasikie. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu tumemthibitisha akifungua watu, watu ambao walikuwa machangudoa wanaokoka, watu ambao walikuwa ni walevi wanaacha ulevi. Haleluya. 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 Kanisa, tupo tayari katika kuenenda. Tupo tayari. Tupo tayari. Tupo tayari kanisa. Haleluya. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kama mitume walihubiri, watu wakatetemeka, watu wakafunguliwa, na sisi hizo nguvu tunazihitaji. Na sisi hizo nguvu tunazihitaji. Kama Roho aliwashukia siku ya Pentekoste, na sisi huyo Roho tunamhitaji siku ya leo. Tunamhitaji siku ya leo. Tunamhitaji siku ya leo. Haleluya. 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 Tumalizie andiko Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mstari wa 19. Tasoma kama ilivyoandikwa. Sura ya 28 mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake enendeni. Yesu hakuambia tu enendeni kama wale watu wanafunzi wake kama wasingekuwa na moto wa msho au kama wasingepokea ile nguvu. Na ndio maana siku ile ya Pentekoste watu walipokea nguvu, na baada ya kupokea nguvu tunaona neno linaamriwa linasema enendeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tusipoenenda katika nguvu, tusipoenenda katika uamsho, ndio tutaanza kukimbizana na mambo ya maji ya upako. Tutaanza kukimbizana na vitambaa. Tutaanza kukimbizana na sabuni. Sikiliza, Mungu amejitosheleza. Mungu amejitosheleza katika neno lake. Mungu amejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji chumvi ya upako, hatuhitaji kitambaa, hatuhitaji kucha, hatuhitaji sijui nywele. Mungu amejitosheleza. Na ndio maana Yesu akaja ulimwenguni kila mtu amwokoe, akasema enendeni, mmepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mamlaka. Tukilitaja jina la Yesu, watu wanafunguliwa, watu wanaokolewa. Tumemwona Mungu, tumemwona Yesu akiponya watu wenye HIV. Hatuhitaji kutumia kitu chochote.
Sababu ni sisi wenyewe ya kutomtafuta Mungu. Mungu yupo tayari kutusikiliza. Na usiku Roho Mtakatifu akaniambia madhabahu ya VCCT ni madhabahu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukasema watu wale hawana Mungu, hawana nini. Wewe ndio hauna Mungu. Madhabahu hii ni madhabahu ya moto. Watu wakikanyaga katika madhabahu hii, watu wanafunguliwa. Watu ambao wana kazi wanapata kazi. Watu ambao hawawezi kutembea, watu wanatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanzaje kusema kwamba madhabahu ile ni ya kawaida, wapo kimwili sana? Nani kakwambia kimwili sana? Wewe ndio upo kimwili. Haleluya. Tungekuwa kimwili tungekuwa tunafuliza maombi mara siku 40, mara sijui tatu kavu, mara sijui. Unasema leo tupo kimwili. Subutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwezi huu wa Go, Dar es Salaam itatetemeka. Dar es Salaam watu watafunguliwa. Dar es Salaam watu wataokoka. Watu waokoka, wataokoka kwa sababu tupo tayari. Tupo tayari. Tupo tayari. Tupo tayari. Ee Yesu, mahali ambapo tulipokosea tunaomba tusamehe. Wakati mwingine hatukuihubiri Injili, wakati mwingine tuliwachia wachungaji. Kila mmoja ainamishe kichwa chini ajitafakari. Yesu atakuuliza, fulani, wewe uliokoka, kuna watu ambao walikuwa karibu yako, kuna ndugu zako ambao ulikuwa naishi nao, kwa nini hukuambia habari zangu? Na ndipo neno la Mungu linatuambia watu wengine watakataliwa siku hiyo. Utashangaa, utasema mbona mimi nimekataliwa? Mbona mimi nilikuwa mwaminifu? Ni kwa sababu hatujaamua kumpa Yesu kipaumbele. Ni kwa sababu ya viburi tulivyo navyo. Ni kwa sababu ya viburi. Vyeo vyetu vinatufanya kwamba tusitangaze habari njema. Kazi zetu zinatusababisha tusimseme huyu Yesu. Biashara zetu, Yesu atakuuliza. Hata yule house girl ambaye yuko ndani yako, unaogopa kumwambia habari njema. Yesu anakuuliza siku ya leo, asubuhi ya leo anakuuliza, kwa nini hutaki kutangaza habari njema? Kwa nini hutaki kuambia watu habari njema? Na watu wako tayari, wako tayari kulisikia, wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari. Tutaulizwa siku ya mwisho na tutaamini jinsi Yesu atakavyotuhukumu, jinsi Yesu atakavyosema kwamba wewe nenda kushoto na wewe pita kulia. Utasema mimi nilikuwa ni mkurugenzi wa idara, mimi nilikuwa mwinjilisti, lakini kwa nini naenda huko? Ni kwa sababu nilikuwa najificha dhambi zangu, ni kwa sababu nilikuwa nataka watu wajue, wanijue mimi ni nani. Yesu atakukataa. Tumekuwa wabinafsi, hatutaki kutangaza habari njema, hatutaki kuwashirikisha. Tunajiona kwamba sisi, mimi nimeokoka, mimi ni mrembo. Yesu anakuambia siku hiyo utaenda motoni, kwa sababu dunia ipo tayari, ipo tayari kumpokea Yesu, lakini sisi hatupo tayari, hatupo tayari. Roho wa Bwana anauliza kanisa, kwa nini hatutaki kutangaza habari njema? Kwa nini tunakuwa wazito? Kwa nini wachungaji wanatumia kazi kubwa sana, mpaka wakati mwingine kuprinti matisheti, wakati mwingine mpaka kuandaa vipeperushi? Kwa nini? Yesu anatuuliza, kanisa langu la mwanzo liko wapi? Kwa nini? Rika mama mayanta, rakasika mama mayanta, rakasika mama randoroko sika mama mama, roko sika mama mayanta, rakakakasika mayanta rakasika randoroko sika mama mama, randoroko sika mama mama, lakasika mama mayanta. Kanisa tusimame tunapomkaribisha mchungaji kiongozi kuendelea kuomba. Raka mama mama mama, raka seke mama mayanta, roko sika mayanta rekeseke. Bwana, tunaomba rehema, tunahitaji moto wa msho katika kuenenda kwetu. Raka mama sika mama yanta. Rika.
Ramasaka bosiki dina mafura bosika. Wakati huu ni kukaribisha katika maombi binafsi ukiwa umeweka mikono yako kifuani.
Jiombee mwenyewe asubuhi hii, jiombee mwenyewe saa hii, jikabidhi katika mikono ya Bwana. Naamini katika neno hili la kiinjilisti, Roho Bwana amesema kitu kwako. Roho Bwana amesema na tuliookoka zamani. Roho Bwana amesema na waliookoka hivi karibuni. Roho Bwana anasema na yule ambaye hajaokoka bado, haujawahi kumpa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Roho Bwana anasema na hata yule aliyerudi nyuma. Ulikuwa umeokoka lakini umerudi nyuma, sasa umeharibu maisha yako, maisha yako yamechafuka, maisha yako yamevurugika, na kwamba kuna sauti inakuita urudi kwa Bwana tena. Roho Bwana anasema na wale ambao hawana mzigo wa Injili, hawana mzigo kwa kazi ya Bwana. Roho Bwana anasema na kila mmoja wetu, ukiwa umeweka mikono yako kifuani, kwa kadiri Roho Bwana alivyosema nawe, hebu paza sauti yako, ongea na Bwana. Paza sauti yako, ongea na Bwana. Asante Bwana. Asante kwa sababu ya mwinjilisti Nathan ambaye Bwana umemtumia apate kuleta neno la kiinjilisti kwetu, apate kuleta neno la kemeo kwa kanisa, apate kuleta neno la onyo kwa kanisa, apate kulikumbusha kanisa juu ya jambo hili la muhimu mno la habari ya uamsho, habari ya kutoka katika usingizi wa namna iwayo yote ile na kurudi katika kuwajibika na kurudi katika kuchukua nafasi zetu na kuwajibika mbele zako na kuwajibika kwa assignment ya kiungu tuliyopewa iliyoko mbele yetu. Baba, takabali maombi ya kanisa lako sasa. Baba, takabali maombi ya mkutano huu Bwana. Baba, takabali maombi ya mmoja mmoja kati yetu. Baba, takabali maombi ya watu wako Bwana, wakina mama wanaoomba sasa, wale wakina baba wanaoomba sasa, kama yupo binti anayeomba sasa, na kama yupo kijana anayeomba, takabali maombi yake. Paza sauti yako, zungumza vizuri na Bwana. Paza sauti yako, sema na Bwana. Neno hili limekuwa ni cross cutting, linagusa kila eneo, linagusa kila mtu, linagusa kila mahali, linagusa kila mahali. Nenda mwambie Bwana, ongea naye. Hallelujah. Raboseke hindi minama fora bosika hindamasaya raboseke hindi kikapa fora boseke dina mahindo rakaposika ramasaya raboseke hindi minaga fora boseke dina mayanta hindi kikamasaya raboseke ramafora boseke dina mahindo roko posika. Paza sauti yako vizuri mbele za Bwana, ongea na Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana. Tutakuwa tukifanya maombi na maombezi katika muda mchache ujao, lakini kwa sasa ipaze sauti yako, ongea na Bwana, zungumza na Bwana. Kuna mahali Roho Bwana amesema nawe, wewe uliyekuwa unacheza na dhambi, wewe ambaye ulikuwa hauna mzigo wa kazi ya Mungu, wewe ambaye ulikuwa hausimami katika imani sawasawa, hebu ongea na Bwana, hebu ongea na Bwana. Tutafanya maombi na maombezi ndani ya muda mchache ujao. Ramasaya, ni wakati nakupa nafasi, tunakupa nafasi uzungumze na Bwana. Ni wakati tunakupa nafasi upate kuzungumza na Bwana. Remasaya raboseke hindi minaga fora boseke dinamanda hindamasaya raboseke hindi kikama fora boseke. Asante Roho Mtakatifu uliyesema nasi kwa Habakuki ya kwamba ni saa ya kufufua kazi, ni saa ya kazi kufufuka, kazi ya ufalme wa Mungu kufufuliwa katika maisha yetu. Ni saa ya kazi ya Bwana ifufuke katika maisha yetu. Hindi kikapasaya robose kerima fora bosika indamasaya. Endelea kusema na Bwana, endelea kuongea na Bwana, zungumza na Bwana. Ni saa ya wewe binafsi, zungumza na Bwana. Chochote kinachohusiana na wajibu wako kwa Bwana, wajibu wako kwa Mungu wako, wajibu wako kwa agizo kuu la Bwana Yesu Kristo, agizo kuu la Yesu Kristo. Ni saa yako useme na Bwana, ni wakati wako uzungumze na Bwana. Umekuwa ni Mkristo unainuka leo, kesho umeanguka.
Umekuwa ni Mkristo una moto leo, kesho umekuwa wa baridi. Umekuwa ni Mkristo leo unatumika, kesho umezira kutumika. Mwambie Roho Mtakatifu aingilie kati hapo. Ni saa ya ubadilishwe, ni saa ya ugeuzwe. Hauwezi ukawa na moto leo, kesho umepoteza moto. Hauwezi ukawa leo na uamsho, kesho unakuwa hauna uamsho. Hauwezi ukawa leo unaishi maisha matakatifu, halafu kesho unakuwa ni mwenye dhambi. Hauwezi ukaishi leo unampenda Mungu, kesho haumpendi Mungu. Mwambie Bwana, nataka nipate mgeuko. Mwambie Bwana, naomba nifanyie mgeuko. Nataka kufanya upya, nataka kufanywa upya. Mchana huu Roho Mtakatifu yupo, tutafanya maombi kwa ajili yako na tutamwamini Bwana kwa ajili ya mpenyo wa maisha yako na majibu kwa maswali na mahitaji yako. Zungumza na Bwana, ongea na Bwana sasa katika jina la Yesu Kristo. Ramafora boseke dina masaya indimina magafora boseke reke keposiki dina mafora bosika ramafora bosaya indimina gasaka dina mafora bosika endemina masaka dina mafora bosika indimina mafora boseke ni masaka dina mafora bosika. Yesu, asante. Roho Mtakatifu, asante ya kwamba upo mahali hapa sasa, ya kwamba upo hapa sasa. Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu. Endelea kusema na Bwana, endelea kuzungumza na Bwana. Ramafora boseke dina masaya hindi minaga fora boseke ramasaya raboseke hindi minaga fora bosaya raboseke. Sema na Bwana, paza sauti mbele za Bwana. Wakati naliita jina la Bwana, amini nguvu ya Mungu imeanza kutenda kazi. Amini nguvu ya Bwana imekwisha kuwasili mahali hapa. Amini ya kwamba nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Amini ya kwamba nguvu ya Mungu inaanza kutembea mahali hapa na inaanza kutenda kazi. Nguvu ya Bwana inaanza kutembea mahali hapa. Ndio maana vifungo vyako vitakatika sasa. Ndio maana kamba zilizofunga maisha yako zitafunguka asubuhi ya leo. Ndio maana mateso ya maisha yako yataondoka. Ndio maana kila aina ya upinzani uliokuwa umejiinua dhidi yako utanyamaza kimya, utanyamaza kimya, utanyamaza kimya. Kila roho iliyokuwa inagandamiza maisha yako itanyamazishwa. Kila roho iliyokuwa inasimama ikiyagandamiza chini maisha yako, ninakuambia kwa mamlaka ya Bwana itaachilia maisha yako. Kila roho iliyokuwa inapinga maisha yako, kwa jina la Yesu itakwenda kuondolewa, inakwenda kuharibiwa, inakwenda kushindwa. Asubuhi hii uweza wa Bwana tayari upo mahali hapa, na nguvu za Bwana zipo hapa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe kazana tu kumuita Bwana, wewe kazana tu kumtamka Yesu, wewe kazana tu kulitamka jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa unaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa unakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo kinavunjika, hicho kifungo kinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo kitavunjika, hiyo minyororo itakatika, huo mnyororo utakatika, hayo magonjwa yatakuachilia, hilo gonjwa litaondoka tu katika jina la Yesu Kristo. Hilo gonjwa litakuachilia. Ramafora boseke indimi na masaya raboseke rimafora boseke, katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimeharibika, kila kilichokuwa kimeharibiwa, kila kilichokuwa kimevurugwa, kila kilichokuwa kimechafuliwa, Roho Mtakatifu atakikomboa. Roho ya kukombolewa, roho ya ukombozi ya kimungu itaingilia kati, itakwenda kuingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Sasa anza kupokea, sasa anza kufunguka, sasa anza kurejeshewa kila ambacho adui alikuwa amekuchukulia. Roho ya kimungu ikurejeshe, roho ya kimungu ikurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho ulinyang'anywa, chochote ambacho ulidhulumiwa, chochote ambacho uliporwa, chochote ambacho ulinyang'anywa, chochote ambacho uliibiwa, ninakiita kokote kiliko, ninakiapia.
Kwa jina la Yesu Kristo, kikarejeshwe tena kwako, kikarejeshwe tena kwako, ukarejeshewe na Bwana, ukarejeshewe na Bwana. Roho Mtakatifu akurejeshe, ukarejeshewe katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye uko hapa, kuna roho za kichawi, za kishirikina zilikuwa zimeshambulia maisha yako. Zipo roho za kipepo za kishirikina zilizokuwa zimeharibu maisha yako. Kuna majini na mapepo yalikuwa yanaharibu maisha yako. Sasa ni saa yako ya kufunguliwa. Sasa ni saa yako ya kufunguliwa. Huu ndio wakati wako wa kuwekwa huru. Hii ndio saa yako ya kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto wa Bwana juu yako. Tunaachilia moto wa Bwana juu yako. Tunaachilia moto wa Bwana juu yako. Tunaposema juu ya mwezi wa kuinjilisha, ni pamoja na kuwafungua walioonewa na shetani, ni pamoja na kuwaweka huru waliokuwa wamesetwa na adui shetani. Roho wa Bwana yuko mahali hapa mchana wa leo ili akufungue, akuweke huru, ili akuweke huru na kuyafungua maisha yako. Na sasa katika jina la Yesu Kristo, wewe uliokuwa umefungwa na vifungo vya kipepo, ulikuwa umefungwa na vifungo vya kishetani, ulikuwa umefungwa na vifungo vya nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo natamka uwekwe huru sasa. Natamka funguka katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo, kila jini, kila uchawi, kila roho ya giza iliyokuwa imeambatana na maisha yako, ninaiapisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kuondoka, mwache mtu huyu. Anza kutoka, mwache mtu huyu. Anza kumwachilia, acha maisha yake, acha mwili wake, acha moyo wake, achana naye na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Unatoka, unaondoka, unamwacha katika jina la Yesu Kristo. Tunafungulia moto wa Bwana, tunaufungulia moto wa Roho Mtakatifu, tunafungulia moto wa mbinguni, tunafungulia moto wa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo, kila jini, kila uchawi, kila nguvu za giza, kila roho za kipepo, kila nguvu chafu za kuzimu, naziapisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kutoka, toka katika jina la Yesu Kristo. Toka, mwache mwanamke huyo, mwachilie mwanamke huyo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, mwache mwanamke huyo. Ninaapisha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, mwache dada huyo, mwache ndugu huyo, mwache baba yule, mwache kijana yule, katika jina la Yesu Kristo. Toka, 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 nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, toka, mwache. Tunatangaza kuwekwa huru kwa mtu huyo. Tunatangaza kukombolewa kwa mtu huyo. Tunatangaza kufunguliwa kwa mtu huyo. Tunatangaza kuwekwa huru kwa mtu huyo. Natangaza uwe huru sasa. Natangaza uwe huru sasa. Natangaza funguka sasa. Natangaza uwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguka. Pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kila kifungo kinaondoka, kila nira inakatika, kila agano linafutwa, kila agano ulilokuwa umeingia kwa kufahamu na hata bila kufahamu linaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Linatoka, linafutwa, linabatilishwa. Kwa jina la Yesu tunatangaza mwanzo wenye nguvu ya kimungu juu yako, ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, urejeshewe katika jina la Yesu Kristo, ukapokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mchana wa leo natangaza uhuru wako. Mchana wa leo natangaza ukombozi wako. Mchana wa leo natangaza ufunguliwe. Mchana wa leo natangaza ukombolewe. Mchana wa leo natangaza urejeshewe. Mchana wa leo natangaza uinuliwe tena katika jina la Yesu Kristo.